Hongera.
Asante bana.
Pengine ni tofauti na matarajio ya wengi, mimi nikiwepo mmojawapo. Mara ya mwisho tumesafiri na klabu ya Young Africans ni Rwanda. Leo mmezindua matawi matatu kwa mkupuo. Inaonyesha ni kiasi gani Malawi walikuwa wanaitarajia na kuisubiri kwa hamu sana klabu ya Young Africans.
Yeah, na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo pia la kupongeza viongozi wetu wa klabu ya Young Africans chini ya rais wetu Engineer Hersi Said. Dhamira yao ya dhati ya kuipeleka mbele hii klabu imepokelewa na wanachama. Vision ambayo wako nayo kwa ajili ya kuisaidia klabu yetu Young Africans kuipandisha madaraja ya ubora zaidi, wanachama wanaielewa. Hii haitokei bahati mbaya. Unakuja Malawi unakuta matawi zaidi ya matatu yameshalipia ada zao na yako tayari kuisupport team. Maana yake kuna vision ambayo imeonekana na wanachama wameipokea. Kwa hiyo shukrani za kwanza ziende kwa viongozi wetu. Lakini la pili, idara yetu ya wanachama inafanya kazi nzuri sana. Naamini japo taarifa hamjapewa bado, ziko club sasa hivi zina struggle na zenyewe kutengeneza mifumo ya wanachama, na niwaambie tu kwa namna nyepesi, maendeleo hayana ushindani. Waje pale makao makuu ya club, waje kujifunza. Hivi vitu havihitaji sana kuchonga chonga hivi, vinahitaji sana mipango na akili. Waje kwenye idara yetu pale ya wanachama, watamkuta Ibrahim Samuel yuko pale, watamkuta rais wa klabu yetu yuko pale, watapewa shule kwa sababu wana struggle miaka zaidi ya 7 sasa hivi. Wanachama, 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 wanachama. Wanachama sio kama kuku unaweza ukaweka tu bandani. Lazima uwe na project ambayo inaonyesha wanachama wanufaika vipi na kuwa wanachama wa club. Kwa hiyo timu zote ambazo zinataka kuwa na wanachama zije pale klabuni Young Africans, tuwape miongozo. Mafanikio hayana ushindani. Sio nataka tufundishe na wadogo zetu waweze kujifunza namna gani unaweza ukasafiri kwenda nje ya nchi na wakuta wanachama wako wako huko. Hapa kwenye leo tunazindua matawi matatu, kuna hapa kuna Wakongomani, umeelewa, kuna wa Malawi, kuna wa Zambia ambao wanaishi hapa lakini wanaipenda Young Africans. Leo Yanga imewakutanisha na wameweza kuwa wanachama kwenye tawi moja. Ni jambo la kushukuru sana hili.
President wa Young Africans Engineer Hersi Said sasa hivi ni mjumbe wa FIFA. Tukija huku Afrika bado ana majukumu mengi sana. Tuambie, hizi klabu za ukanda huu Afrika Mashariki ama kwa Afrika kwa ujumla zinafaidika vipi na uwepo wake katika majukwaa hayo makubwa FIFA hapa Afrika? Faida kubwa ambazo klabu zinapata ni zipi?
So unajua discussion ni pana zaidi na leo tunakwenda kwenye mechi, lakini kwa haraka haraka tu ACA sasa hivi ambako ndo anaongoza rais wetu Engineer Hersi Said. Manufaa makubwa ambayo yameshapatikana. Hata juzi kwenye hafla yake CEO wa Azam FC alisema sasa hivi hatua za awali kuna fedha zinatoka dola 100,000 kwa kila timu inayoshiriki, zaidi ya timu 100 kama na 30 hivi zimeshapata hizo hela. Lakini pia kuna maboresho ya kanuni ambazo vilabu vilikuwa vinateseka sana miaka ya nyuma, sasa hivi tayari vimeshaanza kuboreshewa hizo kanuni. ACA maana yake, yani msingi wa ACA, mtu akikuuliza hilo swali mwambie tu ni sauti ya vilabu ambayo inakwenda kwenye meza ya maamuzi. Miaka ya nyuma Excom ilikuwa inakaa ya CAF haina sauti ya vilabu, na vilabu ndio stakeholders wakubwa wa mpira. Sasa sauti ya vilabu imeingia pale. Kwa pakiwa pana jambo, pana ratiba, pana nini, sauti ya vilabu inasikilizwa kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili. Juzi amedokeza pale vilabu vitaanza kulipwa kwa mchezaji kwenda kucheza national team. Zote ni faida hizo unaziweka pamoja. Kwa hiyo mimi naamini hii discussion siku mniite. Nikae chini pale Crown nianze kutoa hii shule vizuri. Juzi nilimsikia mtu mmoja, sitaki kusema kama alikuwa hajui, lakini naamini katika kukengeuka makusudi mtu anafanya, hakuteleza, ilikuwa ni makusudi tu alifanya kwamba engineer eti aliteuliwa kwenye hizi nafasi kwa sababu viongozi wa klabu moja ya Tanzania, hata kuitaja naona shida kwa sababu huo mjadala ulikuwa ni mjadala wa hovyo zaidi kujadiliwa kwenye chombo cha habari, kwamba eti viongozi hawa, huyu engineer anapata hizi nafasi, anateuliwa kwa sababu viongozi wengine walikuwa busy.
Au waliteleza na nini?
Nonsense brother, nonsense. Nitakwambia ukweli, discussion ilibidi iishie mwanzo ile discussion. Engineer hakuteuliwa ACA, engineer alichaguliwa. Kanda zote za kimpira Afrika zilipiga kura kumchagua kiongozi mmoja. Haikuwa favor kwamba wewe umetoka wapi, si umetoka Tanzania. Waligombea na engineer akasimama kuomba kura, alisimama mtu mwingine. Yule dada yetu Jessica wa Kaizer, Yeye alikuwa anagombea pia upresident wa ACA, lakini baada ya kusikia sera za engineer alikuja kumwambia mimi na step down, nitashirikiana na wewe kwenye uongozi wako. Haikuwa favor ya kupewa, ilikuwa ni uongozi. Amechaguliwa, watu wamevote, yani Afrika imevote, wafu sijui North part, watu wamepiga kura. Ukisema amepewa, wengine walikuwa bize. Nenda na wewe ukapewe kama rais. Nenda na wewe pale kwa Motsepe, mwambie nipe kama kupewa rais.
Kwa kuwa ni mjadala mrefu na umesema utatupa nafasi Crown Media, turejee kwa hali ya wachezaji ambao walikuwa wanatumikia timu zao za taifa FIFA break, wako vipi?
Yeah. Bana, nisubiri kidogo eh.
Nani akusubiri?
Nisubiri mwanachama huyo.
Ni mwanachama, unamwona mwanachama? Mwanachama wote wakusubiri.
Wanachama hawa wanasubiri eh.
Okay, turejee hali za wachezaji, hali za eti za wanachama, za wachezaji ambao wamejiunga na klabu hapa Malawi.
Ushapagawa tayari. Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, timu yetu yote imeshaenea. Pacome kidogo alichelewa kwa sababu ya kuunga ndege. Na hata juzi tulikuwa tunawaambia watu, ukawa na huo mjadala pale kwenye redio yenu ya Crown, watu wakasema inawezekana tarehe 14 hapo anasafiri. Connection za ndege zina changamoto zake. Kuna delay za ndege, inaweza kupigwa delay ya siku nzima shaka. Watu ambao wanasafiri wanajua. Unaweza ukafika airport asubuhi ukaondoka usiku. Ishamtokea Profesa Pacome, ameunga ndege kafika Ethiopia, ikamlazimu akae pale kwa masaa 14 kusubiri connection ya ndege kuja hapo. Kwa maana akamisi ile train ya siku ya kwanza. Ametrain jana tu peke yake. Lakini wametoka kwenye mashindano, hawajatoka holiday, wametoka kwenye mashindano, walikuwa wanacheza kwenye timu za taifa. Kwa hiyo tunaamini ile fatigue tu aliko nayo ya safari, kafanyiwa matibabu mazuri hapa, leo atakuwa vizuri na atakwenda kusaidia. Wengine wote wako sawa. Habari ya kuaminika ni kwamba Clement Mzize hatakuwa sehemu ya kikosi cha leo kwa sababu daktari ameshauri tusilazimishe arudi. Ameshakuwa sawa kwa 90% na angeweza kucheza leo, lakini tuna squad kubwa yenye ubora, tusilazimishe, anaweza kucheza mechi ya marudiano Dar es Salaam inshallah.
Assistant coach amemwongezea nini Romain Folz, especially katika ardhi ya nyumba?
Hiyo sasa itaonekana leo kwenye pitch. Majibu yote leo yataonekana kwenye.
Utaki kuisema.
Nisimalize uhondo. Leo mtakwenda kuona kidogo burudani pale uwanja wa Bingu inshallah.
Kweli?
Nipe muda niongee na wanachama kaka, unanibana sana.
Malawi ikoje?
Safi. Sasa usije huku. Mbona yaani unahoji nini?
Tunataka tuwaulize kitu wanachama. Mwanachama, mambo?
Poa, mambo.
Umemsubiri Kamwe kwa zaidi ya lisaa tukifanya naye mahojiano.
Lisaa
Kitu gani special itakaoongea naye?
siri yetu. Achana naye.
Siri yetu ya kambi.
Umesafiri na sisi kutoka Tanzania, umekutana kutoka Tanzania, Morogoro.
Hapana, nimesafiri kutoka Tanzania, Morogoro.
Unajisikiaje kuwa na semaji handsome?
Najisikia furaha, msemaji wetu tunampenda, hana kazi mbovu.
Ndio. Hivi nyinyi mna matawi mangapi kutoka Morogoro?
Tuna matawi zaidi ya 22 Morogoro yote.
Na yote amejisajili. Hii yote ni kwa sababu ya Yanga.
Yes.
Vipi mchezo wa leo?
Mchezo leo tunautegemea utakuwa mzuri.
Niwaache, si ndio?
Sawa, nitoe.
Njoo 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 hojiwe kidogo.
Kila la. Mambo mzima.
Poa, salama.
Wewe mzuri sana.
Asante.
Unatokea Morogoro?
Na mimi ni hapa Malawi.
Wa hapa Malawi.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza unamuona Ali Kamwe.
Kwa mara ya kwanza kabisa.
Lipi la kumwambia?
Nampongeza sana kwa kazi ambayo anafanya. Yeah, na nampenda sana. Sisi washabiki tunampenda sana.
Sana, unampenda sana.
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 Na nakupenda pia, wala asipate shida.
Asante.
Basi nikutakie furaha njema leo.
Asante.
Kabla na baada ya mchezo.
Sema tu sawa.
Sawa.
Asante.
Unajua na wauni sometimes.
Bwana, hapa ni Malawi Lilongwe, tumetoka kuzungumza na semaji Ali Kamwe kuelekea katika mchezo wa leo kupata tathmini fupi. Usinione hivi nimezunguka mitaa mingi, kwa inanilazimu nichafuke kwa ajili ya kuwapa habari. Jina langu ni Pablo Almas na nyuma ya kamera ni Claudio Polycarp. Tunakupa taarifa hizi all the way kutoka Tanzania mpaka hapa Malawi Lilongwe, kwa wewe ambao unatutazama sasa hivi kupitia social media zetu za Crown Media, lakini vile vile kupitia YouTube channel ya Crown Media. Jina langu ni Pablo Almas, tukutane katika uwanja ambao vipi Yanga ataibuka ushindi ama lolote litaweza kutokea.
Mmewaambia kwa mara ya kwanza Malawi inatembelewa na mjumbe wa kamati ya vilabu FIFA.
Kwamba nimewaambia ndio.
Kwa mara ya kwanza Malawi inatembelewa na mwenyekiti wa vilabu barani.
Afrika,
Kwa mara ya pili rais wa Yanga anaitembelea wapi?
Malawi.
Umemwambia?
Wameniuliza kuhusiana na kile ambacho mmekifanya jana kwa mjane wa aliyekuwa kocha wa zamani wa klabu ya Young Africans kwa kuwapa ushindi ama ubingwa kwa misimu miwili mfululizo. Nani alitoa ile idea?
Idea yoyote ile inafanywa na Yanga ni mali ya Yanga, sio ya mtu. Yaani wazo lolote lile linaloonekana kuja Yanga halina mmiliki, halina mtu.
Ndio. Ndio.
Mmiliki na mbeba maono ni mmoja, Engineer Hersi Said.
Ndio.
Sisi tumeamini kufanya kazi kwa kuwa na mfumo wa pyramids.
Ndio.
Kwa maana kinachotoka kinakwenda juu au kinachotoka juu kinatanyika kwenda pembeni.
Ni kweli.
Kwa hilo ni wazo ambalo linahusu creativity team ya klabu ya Yanga, kwa maana media, marketing side, competition side, pamoja na mabosi wetu. Kuna wakati engineer anawapa mawazo, kuna wakati mtu anawapa mawazo, mnakwenda ku execute. Na sisi imekuwa ni kawaida yetu.
Kwa nini klabu zilizompongeza Rais Engineer Hersi Said kutoka Tanzania hazijatimia kama wengi walivyokuwa wanatarajia?
Yaani ulitaka kwamba vilabu vyote
Yes, anawawakilisha wote au ni imekaje?
ni kawaida kwa sababu hata Mungu aliumba mbingu na motoni. Kwa kuna ambao watakwenda mbinguni, kuna watakwenda motoni.
Ah, okay. Yaani kwa mfano mimi na wewe utaenda motoni, mimi mbinguni, si ndio?
Mimi na mimi nitaenda mbinguni kwa sababu ni kijana mmoja msafi sana, sio muhuni. Tokea tumekuja hii safari yote sijakuona ukitapatapa, sijawahi kukuona ukihangaika hangaika.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa mimi na mimi ni mbinguni, kwa sababu dhambi kubwa ambayo vijana inatumiza sana sisi, kwa sababu wewe huui, wewe sio mshirikina au unashirikina.
Ni kweli. Yes. Ni kweli. Ah, hapana.
Dhambi kubwa ya vijana wengi ni anasa ambayo inaambatana na uzinzi.
Okay.
Wewe sijakuona na nimekuona hapo na msalaba huu
Basi yeah, mimi Mkatoliki.
mwezi wa Rosario.
Mwezi wa Rozari tunaenda kumaliza huko.
Basi tumsifu Maria.
Asante sana. Basi mzinzi ule kuwepo nyuma kamera, tunakuombea mimi na Priva uepukane na hii hali ya kuelekea motoni. Jina langu ni Pablo Almas, hapa ni Lilongwe. Muyuhani, tunaenda sasa kutafuta vitu ambavyo vitatupa uhuru wa kwenda motoni. Asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.